Maanisha hawa watu walikaa na Yesu miaka yote, lakini bado walikuwa hawajamjua kwamba ni nani. Amen. Walikuwa hawajamjua. Watu wengi wanasema wanampenda Yesu, lakini hawajamjua ni mtu wa namna gani. Na ndio maana katika maisha yao wanaweza kufanya vitu vya ovyo. Wanaweza kufanya vitu ambavyo hata Yesu anashangaa. Na nikwambie, kama umeokoka, kaa kama mtu aliyeokoka. Kama muamini Yesu Kristo, kaa kama mtu anayemwamini Yesu Kristo. Kaa kama mtu anayemfahamu Yesu. Anaweza kufanya mambo ambayo wewe hujawahi kuyafikiria. Anaweza kuyafanya katika maisha yako. Anaweza kuyafanya katika familia yako. Ili litimie neno, heri asiye na shaka na mimi. Ili uone unapokuwa na nguvu kuliko wachawi, unapokuwa na nguvu kuliko waganga, unapokuwa na nguvu kuliko mapepo, unaweza kuwa na nguvu kuliko ulivyokuwa unafikiria. Heri mtu asiye na shaka na Yesu. Mjue sana Mungu. Wakujue Mungu wa pekee. Maana inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ndivyo mema yatakavyokujia. Yaani bidii yako ni kuangalia hichi ninachokifanya nikiambatanisha na Mungu wanakubaliana, havikubaliani. Hata kama unakipenda weka pembeni. Hichi ninachokifanya ni mapenzi ya Mungu. Yes, ni mapenzi ya Mungu. Weka tiki yako, mambo yako yatakuwa rahisi kuliko unaofikiria. Hata wanaokupiga vita wanashangaa hawatafanikiwa. Hata wanaokuchukia hawatafanikiwa. Maana adui yako ni adui wa Mungu. Adui yako ni adui wa Mungu. Sema amen, amen. Mimi nakwambia kama wewe umeokoka, unamchukia mlokole kwa sababu labda maisha yake yako chini, tayari ushakuwa adui wa Mungu. Kuna vitu unaweza ukavishika ukaviambia na vikasikia. Wewe kuna vitu unaviona havisikii lakini vinasikia. Yesu aliwaambia mti, tangu leo mtu asile matunda juu yako. Ule mtu ulisikia na ukatii amri. Upepo ulitii amri. Bahari ilitii amri. Magonjwa yanatii amri. Mapepo yanatii amri. Umaskini unatii amri. Balaa zinatii amri. Ajali zinatii amri. Mikosi inatii amri. Migodi itii amri. Katika jina la Yesu Kristo. Kila kinachosikia neno la Bwana lazima kitii amri. Umaskini na utii amri. Mauti na itii amri. Ajali na zitii amri. Uchawi na utii amri. Hirizi na zitii amri. Kwa jina la Bwana majeshi. Lazima ujue uwezo wa Mungu ni mkuu. Mungu wetu ni mkuu. Mungu wetu ni mkuu. Ni mkuu, ni mkuu. Uwezo wake ni mkuu, ni mkuu, ni mkuu. Mamlaka yake ni kuu, ni kuu. Alikausha maji yale ya bahari ya Shamu, akasema sikuachi wewe ukiniamini. Mungu wetu ni mkuu, ni mkuu, ni mkuu. Uweza wake ni mkuu, ni mkuu, ni mkuu. Mamlaka yake ni kuu, ni kuu, ni kuu. Ufufuo wake ni mkuu, ni mkuu. Aliangusha ngome zile za mji wa Yeriko, akasema sikuachi wewe ukiniamini. Wangapi wanaamini kwamba Mungu ni mkuu?
Kwa kweli somo la leo nimelipenda na pia namshukuru mtumishi wa Mungu maana amefanyika baraka kwangu. Amenifundisha kuhusu habari ya kumtegemea Mungu, nami pia sitaacha kumtegemea Mungu katika maisha yangu.
Nabii wa uongo kwanza wanapotosha, kwa sababu hawasemi kweli ya Mungu. Ile ni mbinu mbadala ya kudanganya watu ili kupata watu wengi. Hatuwezi kuamini vitu kama maji, huwezi amini maji. Yaani wanatengeneza ufalme ambao sio sahihi, kwa sababu huo ufalme wanaoleta ni kutokumwaminisha Yesu. Watu kutokumwamini Yesu, wanataka waaminiwe wao kupitia vile vitu wanavyotumia wao.
Kwa sababu huo ufalme wanaoleta ni kutokumwaminisha Yesu. Watu kutokumwamini Yesu. Wanataka waaminiwe wao kupitia vile vitu wanavyotumia wao.